Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu iitwayo Hatima Yangu. Kumbuka kwamba huu ni msimu wa pili, na katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Tabasamu alichukuliwa na maaskari baada ya kuonekana mauaji yametokea, na akiwa yuko eneo la tukio ambapo alipanga kwamba aweze kumsekezia kesi ile Mrs. Alhaji, lakini Ariana aliweza kushuhudia mpango mzima na ndipo alipoweza kusanuka ya kwamba Tabasamu dada yake ambaye amekuwa akimtetea kila siku basi ni mtu mbaya. Nini kiliendelea? Tulishia pale Tabasamu akitolewa na bibi yake alimfuata nyuma, aligeuka na kumtazama Ariana ambaye alimpungia mkono wa bai kwa tabasamu mwanana mdomoni mwake. Nini kiliendelea? Tunaendelea katika sehemu ya 5. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Sarma Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix basi utaweza kuipata simulizi na nyingine nyingi kutoka hapa katika studio Simulizi Mix, Kinondoni Studio, jijini Dar es Salaam. Nitawagawanyisha vipisi nyote wawili, alisema Tabasamu kwa hasira sana. Bibi, aliita Ariana aliyekuwa na bibi yake ambaye ni Mrs. Alhaji, aliitikia wito ule. Dada Tabasamu ndiye aliyeniulia wazazi wangu eh? Ariana, mimi sikuambia hivyo ili ulipe kisasi. Hapana. Bali nilikwambia hivyo ili ukae mbali na yeye kwa sababu nilimwona ni mtoto ambaye huwa hawezi kuacha vile alivyovianzisha. Ila usipende maisha ya kisasi, mjukuu wangu. Mama yangu mimi ndo alimuua mama yake. Nani kasema? Mama yako hakuwa muuaji hata. Lakini nilisoma kwenye habari kwamba alimuua James na pia alishawahi kuhusishwa na mauaji ya waziri. Ariana, wewe unaamini kwamba mama yako ni muuaji? Ni kweli, muda mwingine naona kama ndo hivyo, alijibu Ariana. Mama yako alimuua James kwa sababu James alimuua ndugu yako wa kwanza, hivyo mama yako aliua kwa hasira na wala sio kwa kukusudia. Na yule waziri mama yako alikuwa eneo la tukio, hivyo ni lazima tu aisiwe kuwa yeye ndo muuaji, alijibu Mrs. Alhaji. Chanzo ni nini cha mama na mama Tabasamu kuchukiana? Unajua nilizaa mtoto handsome sana, naye ni wewe baba yako yo. Unajua katika hii dunia hakuna ugomvi mbaya kama ugomvi wa mapenzi, kwa sababu haunaga mwisho. Ukiisha basi ujue mmoja amefariki, kama ilivyokuwa kwa mama yako na mama yake Tabasamu. Bibi, kama ni mimi nilikuepusha sasa namwacha tu. Ariana, hivi wewe ukiwa na shida na penseli kwa ajili ya kuandikia na mwingine na penseli tatu na zote zinaandika, kwa bahati ukakota penseli moja tu, je, utampa? Kwa nini nimpe wakati tayari na penseli tatu? Ndivyo ilivyo kwa mama yako na mama yake Tabasamu. Yeye tayari alikuwa na mume wake ambaye ni babako mkubwa, lakini bado alimtaka tena babako. Kwa nini sasa mtake? Unajua katika dunia hii mwenye nacho anahitaji kumnyang'anya hadi yule mwenye kidogo kabisa. Watu wengi wako hivyo, alijibu Mrs. Alhaji. Ni kama dada yako Tabasamu, tayari ameshakunyang'anya baba na mama yako. Bado haitoshi, anahitaji tena kukutesa na wewe. Lakini mbona mimi sipo kama yeye? Kwa sababu hata mama yake na mama yako pia hawakuwa sawa. Upande mwingine alionekana Arnav akiwa amekaa huku akicheza game. Bosi, aliita mfanyakazi wake. Ndio, alijibu Arnav. Tumefuatilia historia ya babako na tumegundua ya kuwa nini? Aliuliza Arnav na kuendelea kucheza game lake. Amejinyonga akiwa jela. Arnav padi lidondoka na aligeuka kumtazama mfanyakazi wake. Baba yangu mimi? Ndio. Nipatie zote hizo tembo, alisema, na aliweza kupatiwa karatasi ambazo aliuliza tena. Nani kamsababisha babangu aende jela? Sam. Yuko wapi? Aliuliza Arnav. Hakujulikana, japo anahisiwa ni mwanamke mmoja hivi. Namuhitaji hapa. Ni marehemu, alijibu mfanyakazi wake. Kamata yeyote anayehusiana na yeye, hata kama ni mwanae, mumewe, mjomba, shangazi, yeyote yule niletee hapa. Watoto wamefariki, ila alikuwa ni mke aliyetakiwa kuwa mke wa rais muda mchache kabla ya kifo cha mumewe. Yuko wapi? Alishaondoka Tanzania, alijibu dereva yule. Nahitaji habari zake kamili. Aliinama na kutoa bulungutu jingine la pesa. Wapatie na uambie nahitaji maelezo kamili. Sawa. Arnav alikaa kwenye sofa na alionekana akiwa mwingi wa hasira na ghadhabu kweli kweli. Unaweza kutuambia kwa nini kisu kimoja hakiko katika seti ya visu? Hata mimi sijui kwa sababu nilikuwa hospitali. Hiyo ni kazi ya wapishi. Sawa, alijibu Afisa David na kumtazama Tabasamu. Baba yako alipata ajali pamoja na babako mdogo na wewe ulikuwa njiani ukielekea airport.
Ulikuwa unafuata nini hapo mtoto kama wewe? Mamako mdogo alifariki miaka 5 tu baada ya kumzaa mwanae, na inasemekana alikuwa akipatiwa simu kwa miaka yote hiyo 5. Hivyo baada tu ya kujifungua alianza kupatiwa sumu. Tabasamu alimtizama na kumwambia, kwa hiyo mimi ndio nilikuwa namwekea sumu? Nani kasema ulimwekea sumu? Eti afande. Nani kasema kamwekea sumu? Akasema mwenyewe afisa. Alicheka na kumtizama Tabasamu na kuuliza kwa nini kisu kimoja kiko katika seti ya visu. Waulize wapishi, mimi nilikuwa niko hospitali na nafikiri CCTV kamera za hospitali zipo. Ni vyema kama mtu tazama, maana mnanipotezea muda tu hapa. Afisa, aliingia askari mmoja. Imekuwaje? Hakutoka kwenda mahali. Umeangalia vizuri? Ndio. Una uhakika? Ndio. Naweza nikaenda sasa? Aliuliza Tabasamu na afisa David alitikisa kichwa ishara ya ndio. Maaskari wengine hamwezi kujiongeza kabisa yani. Mmekagua hivyo visu vya kina Ariana na mkakuta vinafanana? Aliondoka na David alisema, wote hao wawili wanafahamu nani muuaji. Niletee hivyo visu seti ya pili. Visu viletwa na alitabasamu. Sawa, andaa kikosi, tunaenda kumkamata muuaji sasa hivi. Ndio, alijibu askari huyo na kutoka nje. Afisa David aliletewa visu vile na baada ya kuvitazama aligundua vinafanana vyote. Tazama ni sehemu gani huwa vinauzwa visu hivi karibu kabisa na mahali wanapoishi watu wote wawili. Sawa, alijibu askari yule na kwenda zake. Upande mwingine, Mr. aliita Arnav na dereva wake alimfuata. Niandalie tiketi, nahitaji kuelekea Tanzania kesho. Ndio, alijibu na kutaka kuondoka. Yule binti? Hapana, bado tujafahamu anapokaa. Sawa, alijibu Arnav. Kwani kuna tatizo bosi? Ndio, nilimpatia necklace ya mama yangu, hivyo hapaswi kuiuza. Tukaichukue? Hapana, hivi ulisema anaitwa nani? Ariana, dereva alisema. Sawa, alijibu Arnav, na aliposonga mbele kidogo alisema, Ariana Arnav. Nafikiri jina hilo limempendeza eh? Hivi ana miaka mingapi? Unataka details zake bosi? Hapana, acha tu, alijibu Arnav na kuendelea na safari yake. Ariana alitamka tena jina hilo na kuachia tabasamu zaidi. Upande mwingine, wameshafanyia uchunguzi vile visu na vimefanana vyote. Kwani ni nani kamuua? Maana mnatupa shida sana kumtambua, aliuliza askari mmoja msaliti aliyepeleka habari za maendeleo kwa Tabasamu. Hiyo sio kazi yako. Alitoa pesa baadhi na kumkabidhi kisha akamwongezea pesa nyingine. Hii ya nini? Tabasamu alicheka kisha akamwambia, nitakwambia kazi yake. Aligeuka nyuma na kumtazama bibi yake aliyekuwa akitabasamu tu kila mara kwa kufurahia matokeo ya mjukuu wake. Upande wa kina Ariana, bibi, mbona naandaa nguo? Tunaelekea wapi? Tunaelekea Ufilipino. Hatuwezi kukaa hapa wala kurudi Tanzania. Kwa nini? Huwezi nielewa kwa sasa, ila hatupaswi kukaa hapa. Lakini pia haturuhusiwi kuondoka kwa sababu tuko chini ya upelelezi. Ndio maana tunaondoka leo usiku bila taarifa. Hatuwezi endesha kesi na Tabasamu kwa sababu yeye ana hela za kutosha. Lakini kweli bibi, si hatujamuua bibi mdogo. Ndio, lakini mpaka ijulikane tutakuwa tayari jela. Hebu tuende. Sasa hivi? Aliuliza Ariana, na bibi yake alichungulia nje na hapo alimuona askari yule aliyekuwa ametumwa na Tabasamu akiwa na kisu kimoja ambacho alikuwa amekificha ndani ya kitambaa cheupe. Alikifungua na baada ya kukiona alikifunga kitambaa kile. Tuondoke sasa hivi, wameshaanza kuja hapa, alisema Mzee Alhaji, na haraka alifungua mlango wa nyuma kisha akafungulia gesi na kutoka nje ya chumba kile. Alichukua bastola yake na alipofika nje ya mlango mwingine alinyoshea bastola katika kile chumba kisha akaachia risasi eneo lile. Boom! Hicho ndicho kilichosikika. Kwa nini bibi amelipua nyumba? Kufuta ushahidi. Vaa ile wigi. Alivaa na yeye alivaa wigi kisha akamfunga mjukuu wake kitambaa na kumvalisha wigi. Jina lako toka sasa ni Ari. Kwa nini? Ariana, sio sasa, utaniuliza baada ya kufika Ufilipino. Sawa. Waliondoka na wakati huo naye Arnav alifika eneo lile akiwa na baskeli yake kwa kama amevaa sweta na kufunika kichwa chake. Alitoa kofia yake kisha akatoa simu yake na kulitazama jengo ambalo ndilo alilokuwa akiishi Ariana. Alitazama na hapo aligundua ndio hilo lililokuwa likiungua moto. Alitazama tu na hakuona la kufanya kwani moto ule ulikuwa ni mkubwa sana. Maskini ni kale kabinti na bibi yake ndio walikuwa wakiishi hapo ndani. Nini kimetokea jamani juu yao?
Walikuwa ni wanawake wawili wa Kimarekani wakiwa wanajadiliana jambo lile. Yule bibi yake yule ni kichaa, kama sio aliyesababisha hili sijui. Hapo hapo waliingia askari wa zimamoto na kuanza kuisogelea nyumba, lakini ghafla ulitokea mlipuko mwingine mkubwa na kuwafanya watu waliokuwa karibu na eneo lile kurushwa mbali zaidi. Nyumba iliungua na kuteketea na kila kitu kilichokuwa ndani ya nyumba ile. Kama watu watakuwa wamefariki, ina maana askari sasa watakuwa wananitafuta mimi kwa matukio yote mawili. Hivyo tunapaswa kuhama hapa, alisema Tabasamu. Kuna nini? Mbona mmekaa kama mnataka kusafiri? Babu, mimi sihitaji kukaa hapa. Watu wote wamefariki katika hali ya sintofahamu na bado hatujui nani anayetufuatilia. Hivyo pia mimi nahitajika kuondoka. Lakini unajua tuliruhusiwa kuondoka hapa kwa sababu wote tuko chini ya upelelezi. Hata hivyo umetoa wazo zuri. Mimi nitaenda kuzungumza nao. Na vipi, mmepanga tuelekee wapi kwa sasa? Ufilipino, alijibu Tabasamu. Sawa, alijibu babu na kuondoka kiwacha pale. Una akili ya ziada sana wewe, bibi yake alimpongeza Tabasamu ambaye alicheka kwa furaha. Siku nne zilipita na alionekana Alinavu mezani akiwa na picha ya Ariana. Boss, tukuandalie kahawa au? Maana chai na juisi zote umeshindwa kutumia na pia sio vizuri kwa afya yako. Ariana ameshafanyiwa mazishi? Ndio boss, tumefanya kama ulivyotuagiza. Sawa, sihitaji kukaa hapa tena katika nchi ambayo imezikwa familia kusababisha kifo cha babangu mzazi. Niandalie tiketi ya kwenda kuishi popote pale. Ndio boss, kwa hiyo nikuandalie kahawa au? Nenda, alisema Alinavu na kuitazama picha ya Ariana iliyokuwa mezani kwake. Ni vyema kama mmefariki, kwa kuwa nimekusamehe kwa sana, ndio maana nikakustiri kwa heshima, alisema Alinavu na kuichukua picha ya Ariana kisha akaiweka katika pochi yake ndogo na kuiweka mfukoni na kuondoka zake. Upande mwingine, Ariana alikaa na bibi yake na walikuwa sehemu ya kutolea hela katika ATM mashine. Bibi alitoa pesa kisha akaondoka zake eneo lile akiwa na Ariana. Bibi, tunaenda wapi tena? Aliuliza Ariana. Niliweka kamera katika chumba cha babako mkubwa, hivyo nahitaji kujua ni nani aliyeweza kumchukua kijana wangu kwa siku ya leo na kwa ruhusa ya nani. Hivyo mimi nitarudi kule, lakini wewe utabaki hapa, na kama kuna chochote ambacho kitanikuta mimi basi nataka uushike huu ufunguo. Huu ni ufunguo wa benki iliyoko Switzerland huko. Kuna mali zote ambazo alichuma baba yako na mama yako. Pia bibi yako mdogo alikuwa na makazi Netherlands. Hivyo kama uko kutoka ni pagumu, basi utapiga namba hizi na mtu huyo atakusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwani alikuwa ni mfanyakazi wa bibi yako. Twende wote. Hapana, hatuwezi kupata matatizo wote. Wewe utabaki hapa, mimi nitaenda huko. Alitoa baadhi ya pesa na kumpatia kisha akamwambia, nitakupeleka hotelini. Utakapo kwa siku 5, kama bado nitakuwa sijaja wala kukupigia simu, ondoka eneo hilo na utafute hoteli nyingine. Ariana mjukuu wangu, wewe unapitia hatima kama aliyopitia mama yako, ila mama yako aliweza ifaulu hatima hiyo na akakutana na baba yako, na hapo ndipo alipopata tulizo la moyo wake. Hivyo nakuombea mema mwanangu, nakupenda sana mjukuu wangu wewe. Alimbusu Ariana kisha akamshika mkono na mbio mbio alivuka naye barabara, na wakati huo nyuma yao kulikuwa kuna gari lililokuwa likiwafuatilia. Ilionekana taxi ikiwashwa na kuondoka eneo lile, na gari lile liliwafuatilia na ndani yake alikuwemo Tabasamu. Huwezi kimbia mbali na mimi Ariana, kwa sababu mimi ndio hatima yako. Alifuata gari lile na bila kujua ya kuwa anamwacha Ariana nyuma, ambaye bibi yake alimpatia ufunguo ambao ulionesha hoteli ipi aelekee, kwani alishaweza kugundua ya kuwa Tabasamu anawafuatilia. Tangu siku ile ambayo alisababisha mlipuko katika nyumba ile, alimuona Tabasamu akiwa nyuma yao. Aliwafuatilia hadi walipoelekea katika kiwanja cha ndege, hivyo alijua lazima awafuate. Nifuate tu kwa maana leo ndio kifo chako. Ariana alipanda taksi na kuelekea katika hoteli ambayo alielekezwa na bibi yake. Walielekea hadi ufukweni na hapo dereva taksi yule aliondoka na kumwacha Mrs. Alhaji ambaye alipiga simu na namba ya Tabasamu iliita. Halo, naona umepata tabu sana kugundua niko wapi. Nataka tuonane mimi na wewe ili iwe mwisho wa maisha ya mmoja kati yetu. Kwani Ariana huna uwezo wa kumfanya lolote lile, alisema Mrs. Alhaji, kisha akakata simu na hapo hapo Tabasamu alifika eneo lile. Alitabasamu na kushuka ndani ya gari lake. Wakati huo nao mita kadhaa alionekana Rinavu akiwa anaitazama picha ya Ariana pembezoni mwa bahari.
Aliweza kutizama juu ya anga na aliposhusha macho yake chini, machozi yalikuwa yanamtoka. Alitabasamu na mwishowe aliishia kulia huku akipiga piga kelele za uchungu, na alipomaliza kulia alisogea pembeni kidogo kisha akakaa sehemu hiyo kwa kuendelea kuitazama picha ya Ariana. Alichimba shimo kisha akaitupa picha ile na kuifukia. Ghafla ulisikika mlio wa bomu na aliweza kusikia mlio ule, na giza kile alishindwa kuelewa ni nini. Alisimama na hapo hapo alikuja Tabasamu aliyekuwa amechafuka damu akikimbia kwa kasi. Arnav alishindwa kumtambua, ila aligundua tu ya kuwa alikuwa na alama sehemu yake ya shingo iliyokuwa ikitoka damu. Alifukua pale alipokuwa amefukia picha ya Ariana na kuondoka nayo, kwani majira yale hapakuwa na watu wowote pale ufukweni. Ariana alikuwa ndani ya chumba chake na hapo taarifa za habari zilianza kusikika, na alipotazama dirishani kwake hapo aliona kundi kubwa la watu. Alichukua binokula yake na kuitizama, na hapo aliona watu wengi wakiwa pembezoni na polisi wakiwa wengi eneo lile. Alitupa chini binokula yake na kuanza kulia, kwani alijua kabisa ya kuwa bibi yake huyo alitaka kumfanya yeye asiwe karibu naye, kwani alishaweza kujua ya kuwa anamfuatilia Tabasamu. Basi palipambazuka asubuhi na Ariana alikuwa eneo lile huku akiwa amejifunika vyema kichwa chake. Tabasamu naye alikuwa eneo lile huku akitazama kama kutakuwa na ushahidi wowote eneo lile. Hili bomu halijaweza kuacha ushahidi wowote ule wa mwili wowote ule, kwa hiyo hatuwezi kutambua kuwa nani alijiteketeza kwa bomu kwa sababu hakuna chochote kile ambacho kimebaki. Basi huyu muuaji atakuwa ni mtaalamu sana, lakini hatuwezi kujua ni kwa kama alijiua mwenyewe au aliuawa. Alizungumza askari mmoja, na hapo hapo Ariana pamoja na Tabasamu walizipata taarifa zile, na Ariana alimuona Tabasamu na hapo naye Tabasamu alimuona Ariana. Ariana alivaa miwani yake kisha akawapangua watu na kutoka eneo lile. Hapo hapo naye Tabasamu alianza kumfuatilia kwa haraka, lakini alipopiga hatua mbili tu aliona cheni yake iliyokuwa imedondoka pale chini. Alimuona askari mmoja akiwa anaelekea eneo lile ambapo ndipo cheni ilipokuwa imedondokea jana usiku. Alirudi na kujidondosha eneo lile pale chini na kuibeba ile cheni, na aliinuliwa kwa ajili ya kutolewa mahala pale. Arnav alimtizama kwa umakini na hapo aligundua kwamba alimuona mtu usiku aliyekuwa amekatwa shingo kidogo, na yeye alimtizama kwa makini, lakini alishindwa igundua sura yake kwani aliweza kufichwa na polisi tena. Alisogea kwenda kumtizama lakini hakufanikiwa kwa hilo. Siku tano zilipita na Ariana alionekana akitazama picha ya Arnav. Natumaini ya kuwa utamtunza babangu vizuri Arnav. Nitakuja kumchukua kwani yeye pekee ndio ndugu niliyebaki naye katika hii dunia. Na nashukuru kuwa na moyo wa huruma sana. Naye alionekana Arnav akiwa anamtizama Thabiti ambaye alikuwa katika hospitali kubwa ambayo alipelekwa na Arnav. Ariana, namtazama babako mkubwa kwa umakini sana, na hii ni kama kulipa kwa vile nilivyoweza kuwaza juu yako. Ulinisaidia sana na mimi nitamsaidia baba yako kwa kumhifadhi. Ariana alikuwa akielekea airport, lakini alihisi kuna mtu nyuma yake, na hivyo aliongeza mwendo kwa kasi kidogo, kisha akakata kona na kujificha katika kona moja. Mbele yake alimuona Arnav aliyekuwa na mtumishi wake, na hapo pembeni yake alimuona Thabit akiwa anasukumwa na mtu mmoja. Alimuelekea Arnav. Kama naweza kumpata baba yangu leo itakuwa vizuri sana. Sitakuwa na muda wa kumfuatilia Arnav kila mara, ila kwa sasa kuna mtu ananifuatilia, hivyo nitamweka katika hali ya hatari zaidi. Aligeuka kidogo na hapo alimuona mtu yule aliyekuwa akimfuatilia. Ni nani huyu kamtuma huyu mtu anifuatilie? Alijiuliza, na hapo alitizama nje, kwani kama ameweza kumfuatilia hivyo aliyemtuma atakuwa hayuko mbali na eneo lile. Aliweza kutizama pembeni na hapo alimuona Tabasamu akiwa ndani ya gari lake. Mshenzi huyo, alisema hivyo kisha akakatiza pembeni. Alimuona mtu akimfuata na kumpa hei. Alionekana mtu aliyevalia mavazi ya Ariana akiwa anaelekea sehemu ya ukaguzi, na mtu yule alikuwa akimfuatilia alianza kumfuata nyuma nyuma, na Ariana alitokea nyuma yake kisha akatabasamu na kuanza kupepesa macho yake akiwa tayari ameshavalia mavazi mengine kabisa. Alianza sasa kumtafuta baba yake Thabit, na kwa mbali alimuona tena. Alianza kumfuata haraka haraka, na kabla hajamfikia nyuma yake alimuona Tabasamu aliyekuwa akipita nyuma ya alipo Thabit. Alisimama pale na kuanza kukagua kagua nyuma. Ariana alijihifadhi vizuri kwa kuwa hakuhitaji aonekane na Tabasamu.
Tabasamu alipita na alipogeuka ili kumtazama babake huyo hakuweza kumuona tena. Shit, alisema kwa sauti na kugeuka zake akiwa anaondoka eneo lile. Alipamiana na mtu. Samahani, alisema kisha akaendelea na safari zake. Ariana, aliita Arnav baada ya kuhisi ya kuwa amemuona Ariana. Ariana, aliita kwa nguvu na sauti hiyo ilimfikia Tabasamu ambaye aligeuka na kutizama sauti hiyo imetokea wapi, na ndivyo ilivyokubaliana na yeye. Aligeuka kutizama nani huyo aliyekuwa akimuita. Ariana alimuona Arnav akitabasamu, lakini tabasamu lake liliweza kuisha baada ya kuona tabasamu nyuma yake. Arnav aliacha tabasamu na kuanza kumfuata, lakini Ariana alitimua mbio. Ariana, aliendelea kuita Arnav kwa akimkimbiza. Tabasamu alikuwa nyuma yake. Alitoka mpaka nje, hapo hakumwona Ariana tena. Bosi, muda umeisha, tunapaswa kuondoka, alizungumza mfanyakazi wake. Huyu mshenzi ananikimbia mimi. Nitampata tu, nitampata. Ariana, hakikisha unajificha vyema, maana siku nikikukamata nitakutesa sana wewe mshenzi. Arudi ndani ya airport na kuondoka zake. Mshenzi huyo anajifanya kuwa ananichezea mimi akili, si ndio eh? Sasa jifiche vizuri Ariana, kwa sababu siwezi kukupoteza tena siku nikikutia machoni mwangu, alisema Tabasamu na kuonekana mwingi mwenye hasira sana. Ariana alikuwa akitembea katika choo kimoja na baada ya kuonana na mtu mmoja aliweza kukabidhiwa begi dogo lililokuwa na silaha ndani yake. Lakini mbona wewe ni mtoto? Aliuliza baba yule, na Ariana akamwambia hayo hayakuhusu. Alitoa pesa na kumkabidhi, na baada ya kupiga hatua 5 tu, ghafla vilisikia ving'ora vya polisi. We mtoto mshenzi sana, umeniletea mapolisi eh? Alisema baba yule, kisha kuanza kumshambulia kwa risasi Ariana na kumfanya Ariana akose pa kuelekea zaidi ya kuelekea ule kwa ule ambapo ndipo palikuwa ukisikia ving'ora vya polisi. Alionekana baba yule akiwa anaulizwa na Tabasamu, una uhakika kuwa ulimpatia bastola ambayo alifanya mauaji? Ndiyo, nilimpatia hiyo. Sasa hataweza kunikimbia tena, na mimi ndiye nitakayeamua baada ya kutoka hapo wapi anapaswa kuelekea. Tabasamu alichekelea na kumpatia kitita cha pesa. Bastola hii ulionayo imeshafanya mauaji ya watu 9, na wewe si wa nchi hii, umezamia hapa, na wewe bado ni mtoto, uliingia na nani? Hamna, alijibu Ariana, na walimtizama kisha akamuuliza tena, nani amekutuma kuja kuchukua bastola hii? Hamna. Wewe ndio uliua watu 9? Hapana. Unaitwa nani? Ari. Ari nani? Ari Hassan. Umetoka wapi? South Africa. Una umri wa miaka mingapi? 8. Uliingia huku tarehe ngapi? Kwa kosa la kuvamia nchi hii na kuingia kimagendo unahukumiwa miaka 2. Kwa kosa la umiliki wa silaha ambayo haina usajili na iliyoua watu 9 kwa nyakati tofauti unahukumiwa miaka 9. Kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosheleza kuonyesha kuwa wewe ni muuaji, na baada ya kumaliza vifungo vyote utapelekwa ubalozini ili urudi kwenu South Africa. Jaji aligonga nyundo chini kumaanisha kuwa amemaliza kutoa hukumu hiyo. Ariana alitazama mbele yake na alikuwepo Tabasamu aliyekuwa na bibi yake, hivyo alijua tu ya kuwa hiyo ni mipango yao. Sawa sawa, miaka 11 si kitu kwangu, ila jiandae, maana nikitoka mimi utaingia wewe huko gerezani. Baada ya miaka 11 alionekana Ariana akiwa anatoka katika jela huku akiwa tayari ameshakuwa msichana sasa mwenye umri wa miaka 19. Mbele yake walisimama askari wa kike wawili waliohitaji kumpeleka ubalozini kama alivyokuwa ameamriwa siku ya hukumu. Ariana aliongozana nao hadi kufika katika gari la polisi. Walipanda na sasa walifika katika mteremko. Dereva alijaribu kushika breki lakini breki ilikuwa free. Kuna nini? Punguza mwendo, alisema askari mmoja aliyekuwa yuko nyuma ya gari na Ariana. Gari limeferi breki, iko free. Ariana alitabasamu kisha akasema, nashukuru kwa mapokezi yako Tabasamu, ila nataka nikuhakikishia kuwa sitakufa kijinga. Hapo hapo Ariana alifungua mlango na kuruka nje ya gari. Gari ilienda kudondokea maporomokoni na alibaki Ariana akiwa yuko chini na askari mmoja wa kike ambaye na yeye alifanikiwa kuruka, lakini wote damu nyingi zilionekana kuwatoka wakiwa wamepoteza fahamu, na vilionekana viatu vya mtoto wa kike vikiwa vinakuja mwelekeo wa pale walipokuwapo wao. Kitambo sana tujaweza kuonana na Ariana. Alitoa bastola kisha kamua yule askari kwa kumpiga risasi 3 kifuani, na baada ya hapo aliifuta ile bastola kisha akamshika Ariana mkononi mwake.
Unakaa miaka mingine 20 jela na nitafikiria kipi cha kufanya tena. Alitabasamu mwanamke yule, na alikuwa ni tabasamu ambaye alionekana akiwa mwanamke ambaye umri wake ulishafikia miaka 28 sasa. Ilionekana mikono ya kiume ikiwa imeshikilia jarida moja ambalo juu yake ilikuwepo sura ya Tabasamu, na jarida hilo lilisomekana Hairat the Unbelievable Model, Hairat mwanamitindo wa kushangaza. Ariana, nitakupata tu na nitakukamata wewe mwanamke. Alikuwa ni Arnav ambaye sasa na yeye alikuwa ametimiza miaka 20, na pembeni yake alikuwepo Thabit aliyekuwa akitabasamu, kwani kwa sasa aliishi na Arnav kama mwanae, japokuwa alikuwa na uwezo mdogo tu wa kuweza kusogeza mikono yake na kupepesa macho yake huku akizungumza maneno machache na asiyekuwa na kumbukumbu yoyote ile. Kuwa makini basi, alisema Tabasamu ambaye kwa sasa alijiita Hairat. Samahani, alisema Arnav na kumokotea kipochi chake alichokuwa kidondosha chini. Hey, alisema Hairat baada ya kumwona Arnav aliyekuwa mtanashati mbele zake. Hey, alijibu Arnav na kuondoka zake. Najua nikikaa karibu na adui yako lazima utajitokeza tu mbele yake, na naisubiria sana siku hiyo kwa hamu sana, aliongea Arnav. Upande mwingine, umeamua kumuoa askari tena? Ndiyo. Kwa nini? Aliumia sehemu kubwa ya mbavu zake, hivyo aliniomba mimi nifanye hivyo kwa kuwa alikuwa akihisi maumivu makali sana. Unawezaje kufanya hivyo? Ye alitaka nifanye hivyo, na kama nisingeweza kufanya hivyo basi angeniteketeza mimi, alijibu Ariana. Mrudisheni nchini kwake tafadhali, sina cha kuzungumza juu yake tena, alisema hakimu mmoja ambaye ndiye aliyeweza kusimamia kesi ya Ariana kwa ile mara ya kwanza. Lakini hakimu hajafanya vyema na amekiri kabisa kuwa yeye ndiye aliyemuua. Ila hakuna aliyemsikia zaidi ya si wawili, wala hakuna chombo cha habari chenye taarifa hizi, hivyo mpeleke kwa South Africa. Ndiyo, alijibu askari yule, kisha akamkabidhi tena Ariana vifaa vyake kwa mara ya pili. Ariana alivyopokea na alimshukuru mwanamke yule ambaye alikuwa ni hakimu. Ariana alijitazama shingoni mwake na alikuwa na kidani alichopatiwa na Arnav kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kumsaidia, na katika cheni hiyo alikuwa amening'iniza ufunguo mmoja, na huo ulikuwa ni ufunguo wa benki ya Sweden uliokuwa amekabidhiwa na bibi yake. Miaka 5 tu utanijua mimi ni nani, alisema Ariana, na baada ya kufikishwa uwanja wa ndege aliingia chooni na askari yule aliongozana naye. Aliingia katika toileti moja na kujifungia, na yule askari aliingia katika choo kingine. Alitoka na kusimama nje ya chumba alichokuwa ameingia Ariana. Dakika 5 zilipita na alisema, utachelewa kupanda ndege, hebu twende. Alisukuma mlango na alikuta hakuna mtu. Alipiga simu na kumtaarifu hakimu yule, na hakimu alimtaka arudi bila kutangaza chochote. Swali ni je, Ariana ameenda wapi? Na alisema kwamba akitoka basi itakuwa ni zamu ya Tabasamu kuingia jela. Nini kilitokea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu. Nini utakuwa mwisho wa Arnav na Ariana? Lakini pia nini itakuwa hatima ya Tabasamu? Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Salma Ramadhan. Tukutane katika sehemu ijayo ya simulizi nzuri iitwayo Hatima Yangu.